Muonekano kwa wasanii ni kitu muhimu sana, na muonekano ndio kitu ambacho kinawatambulisha wasanii wengi. Kila msanii anakuwa na muonekano wake. Wengine wamefahamika kutokana na muonekano wao fulani, kutokana na rasta walizo nazo na vitu mbalimbali. Lakini pia muonekano huu wa wasanii umekuwa ukichangiwa na mavazi wanayokuwa wanayavaa katika sehemu mbalimbali, na wote lazima tukubali kwamba kuna mastaa ambao wamekuwa wakipendeza na wengine hawapendezi. Lakini katika muonekano huo wa mastaa, kuna mastaa wa kiume ambao leo nimekuandalia listi yao, ambapo kwa hapa Tanzania wanaonekana kupendeza sana kutokana na mazingira mbalimbali ambao wamekuwa wakitokea. Na mpangilio huu hapa haumaanishi kwamba mtu huyu ni wa kwanza na huyu ni wa mwisho. Wamepangwa katika mtiririko usio rasmi. Tuanze na Jux. Jux ni mmoja kati ya mastaa ambao wamekuwa kwa kasi kutokana na mziki wake wa taratibu, lakini kitu kingine ambacho kimemfanya Jux aweze kufahamika ni muonekano wake wa kupendeza. Jux amekuwa akivaa simple lakini anapendeza, ni kutokana na mwili wake ambao umekuwa ukipendeza nguo mbalimbali na mwili huu wa mazoezi ambao umekuwa ukikubali kila aina ya nguo ambazo amekuwa akizivaa. Na lazima tukubaliane kwamba Jux ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakienda na wakati, na amekuwa akivaa nguo tofauti tofauti na design tofauti kutokana na maeneo anayovaa. Jux amekuwa akipendelea zaidi kuvaa suti kwenye maeneo ambayo ni rasmi, na suti hizi zimekuwa zikimpendeza sana. Suti hizi ambazo zimekuwa zikiendana kabisa na mwili wake zimemfanya aonekane vizuri. Lakini pia kwenye mavazi casual, Jux pia hayuko nyuma, kwa sababu amekuwa akivaa mavazi casual na anapendeza sana. Lakini pia hata anapokuwa anatoka katika maeneo ya show zake, anapokuwa kwenye stejini, amekuwa ni mbunifu wa mavazi mbalimbali, na mavazi mengine yameonekana hayawezi kukubalika kuvaliwa na watu wengine, lakini Jux yanampendeza. Kwa hiyo Jux ameingia kwenye listi ya wanaume ambao ni mastaa nchini Tanzania wanaopendeza sana. Tukija hapo tuende kwa msanii Harmonize. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa au wamekuzwa muziki wao kutoka lebo ya WCB, na hakuna kificho kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya mastaa ambao wamekuwa wakipenda mavazi na amekuwa akipendeza sana, na imefikia hatua watu wengine wakisema kwamba Harmonize amemuiga sana au anamuiga sana Diamond kutokana na staili zake za mavazi pamoja na staili za kuimba. Lakini kwenye mavazi Harmonize amekuwa on point. Anapokuwa akivaa suti Harmonize hupendeza sana, lakini pia na mavazi ya kawaida amekuwa akipendeza sana. Na hivi karibuni Harmonize amekuwa akionekana akibadilisha sana nguo za gharama kama vile Gucci na zingine nyingi, brandi ambazo zimekuwa ni ghali sana kwa mtu wa kawaida kuweza kuzivaa, lakini Harmonize ameweza kuzinunua brandi hizo na kuweza kuzivaa. Lakini pia kwenye show zake ambazo amekuwa akionekana, Harmonize ameonekana kumatch na mazingira tofauti, na muda mwingine huvaa nguo kutokana na sehemu aliyopo. Kwa mfano, alipokuwa kwenye show ya Wasafi Festival nchini Kenya, alivalia track ambayo ilikuwa na rangi zilizochanganyikana kama bendera ya nchini Kenya, na hivyo kumfanya kuonyesha mvuto zaidi pamoja na watu kuweza kumkubali zaidi kwenye stage. Kwa hiyo Harmonize pia ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakinyuka pamba na wakipendeza vizuri zaidi katika uwanja wa burudani. Listi yetu haijaishia hapo. Twende kwa Idris Sultan. Idris Sultan ni moja kati ya watu maarufu sana nchini Tanzania, waigizaji na mamodo wazuri zaidi nchini Tanzania, ambaye ni moja kati ya watu wabunifu sana, na aliweza kufahamika baada ya kushinda shindano la Big Brother, na baada ya hapo alionekana akijirusha kwenye uwanja wa mapenzi na mabinti mbalimbali akiwemo Wema Sepetu. Lakini kwenye uwanja wa mavazi Idris Sultani amekuwa akipendeza sana, na hasa anapokuwa anavalia suti aina ya tuxedo. Na kwenye suti hizi ambazo amekuwa akizivaa au kutoka kwa madesigner mbalimbali wa nchini Tanzania na nje Tanzania, amekuwa akipendeza sana. Suti hizi za rangi tofauti amekuwa akizivaa katika maeneo tofauti, na hivi karibuni Idris amekuwa akionekana kwenye sura za mbele za matangazo mbalimbali nchini Tanzania ambayo siwezi kuyataja hivi sasa kwa sababu itakuwa ni promo. Lakini kutokana na muonekano wake Idris Sultani ameweza kukonga nyoyo za mashabiki wengi na kutambua mchango wa mwili katika kuvaa nguo. Idris Sultani mwanzoni mwa mwaka 2018 aliamua kuingia gym na hivyo kutengeneza mwili wake, kitu ambacho kilimfanya aendelee kupendeza zaidi kwenye suti zake pamoja na nguo casual ambazo amekuwa akizivaa. Hivyo Idris Sultan ameingia kwenye listi ya wasanii wanaopendeza kwenye uwanja wa burudani. Listi yetu bado inaendelea na msanii mwingine ambaye amekuwa akipendeza sana ni Hemedi PhD. Hemedi Suleiman ni mmoja kati ya waigizaji ambao walijizolea umaarufu kipindi cha nyuma alipokuwa kwenye mashindano ya Tusker Project Fame yaliyofanyika nchini Kenya, na baadaye aliingia kwenye uwanja wa filamu ambako ameweza kukiki vizuri sana. Lakini pia muziki amekuwa akiufanya kwa muda na muda, sio.
Listi yetu bado inaendelea. Hemedi Suleiman aka Hemedi PhD ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipendeza sana. Hemedi alitokea katika shindano la Tusker Project Fame na baadaye akaendeleza muziki wake nchini Tanzania na baadaye akajikuta kwenye uwanja wa filamu za Kitanzania ambapo huko amejizolea umaarufu mkubwa na kuigiza filamu nyingi sana zaidi ya 20 au 50 kama nitakuwa sijakosea. Lakini kwenye uwanja wa mavazi Hemedi Suleiman ameonekana kupendeza sana na ngozi yake ya rangi nyeupe imekuwa ikiendana na mavazi mengi yenye rangi nyeusi, na lakini pia amekuwa akipendeza sana anapokuwa akivalia suti na amekuwa akijitambua kwamba yeye amevaa suti na anapendeza anapovaa suti. Lakini pia amekuwa akivaa suti hizo kwenye sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye picha ambazo amekuwa akizipiga, lakini pia hata kwenye music videos ambazo amekuwa akizifanya anapendelea sana kuvaa suti ambazo zimekuwa zikimpendeza sana anapokuwa amezinyuka na kuzitia mwilini. Japokuwa mwili wake sio wa mazoezi, lakini suti hizi zimekuwa zikikaa vizuri kwa msanii huyu wa muziki pamoja na maigizo. Inawezekana ukawa unajiuliza kuna mtu sijamtaja kwenye listi yetu. Hujakosea. Diamond Platnumz. Diamond ni mmoja kati ya wasanii wakubwa nchini Tanzania na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye soko la kimataifa na duniani kote. Amekuwa akitoa hits nyingi sana. Tangu alipotoka na nyimbo yake Nenda Kamwambie, Diamond amekuwa akionyesha mabadiliko makubwa kwenye staili zake za mavazi. Anapendeza sana kwenye mavazi ya aina tofauti tofauti. Akivaa kwenye suti anapendeza sana. Na mara nyingi Diamond amekuwa ni mmoja kati ya waanzilishi au wanaokuza trends mbalimbali za mavazi nchini Tanzania. Na unapozungumzia katika masuala ya mavazi huwezi kumwacha Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakijaribu mavazi ya aina tofauti tofauti bila kujali ataonekana vipi. Lakini kwa mara nyingi Diamond amekuwa akionekana vizuri kwenye sehemu za red carpet na kwenye video zake ameonekana ni mbunifu wa mavazi na amekuwa akiyavaa mavazi ya aina tofauti tofauti ambayo yameweza kuwa gumzo kwa watu mbalimbali na amekuwa akimtambulisha kama Diamond Platnumz. Lakini pia hayuko nyuma kwenye ulimwengu wa kuvaa vidani pamoja na vitupio mbalimbali. Diamond amekuwa akipendeza sana anapokuwa akitupia chains pamoja na vitu mbalimbali, lakini pia anapendeza zaidi anapokuwa akivaa suti ambazo hizi hazimkatai mtu. Vikoti vyake barabara vinavyokuwa vimefit na mwili wake vimekuwa vikimpendezesha zaidi na hivyo kutufanya tuweze kumuingiza kwenye listi ya wasanii wa kiume wanaopendeza sana nchini Tanzania. Na hakuna kificho kwamba Diamond amekuwa akianzisha mitindo mbalimbali ya kuvaa ambayo au anapokuwa akivaa kitu fulani basi kinakuwa trendi na watu wengi wanakifuatilia kukivaa zaidi. Kama hujaridhika na listi yetu ya wasanii ambao wanapendeza sana nchini Tanzania, unaweza ukamwongeza msanii wako hapa chini sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi.